Yo guys, how are you doing? This is ni vlog nyingine, part 2. I'm at home and nimekuja kusalimia, weekends and yeah. So recently nimepass phase 2. Last vlog nilikuwa nasema kwamba nilikuwa phase, nimepass phase 1 and again I went in phase 2, and now, man, I've passed phase 2 and next week nitaanza kutrade live account. And to be honest, passing phase 2 has been one of the greatest feelings of me, one of the greatest feelings ambao nimepata ni kupass phase 2. This right here is our house. Ilifika stage mtu umetrade mpaka yani, to be honest, I gave up. Nikiwa tu mkweli, I gave up and I said hii account, oh, sema tu hii account nishaipoteza. But God is great. Anakukutanisha na watu wengi tofauti. One night I texted my brother, shout out to you my brother Medi, shout out to you my brother Medi, and I asked, and I was so down that night kwa sababu nilitrade almost a week. Kuna wiki moja niliombwa, mama alisafiri ndiye aliniomba nije nikae nyumbani kidogo kwa sababu kulikuwa kuna mtu. Bila wiki I wasn't focused kwa sababu nilikuja nyumbani nikawa kuna mambo mengi ya kuangalia, kufuatilia mambo, kupika na nini, pia kuangalia TV. Distractions, right? Ndio maana najitahidi sana kukaa mbali na nyumbani. Kwa hiyo ndio hivyo, nikawa distracted, nikawa si trade vizuri, nikawa si trade in my proper way. Pia bundle issues, internet kwa slow, yani can't give excuses, but it's all my fault. It's also not my fault, but yeah, it is what it is. So ile wiki nilirudi kwenye drawdown mbaya sana, nilirudi kwenye drawdown almost 5%. Yani drawdown ambao unaona kabisa hii account inapumulia mashine. Sema hii I cannot recover this, but I recovered, man. I recovered. Kwa sababu the night ambao nimerudi kwenye drawdown ndogo kabisa, I closed my eyes and I pray to God and I say, God, just guide me, I pass this. Just imagine kwenda kwenye drawdown wiki nzima alafu kwenda kwenye break even na kupass phase in just one day. Scalping, of course, I scalp gold, SAU USD. Nowadays it's trade pia nyingine, na trade to gold. I scalp gold until I passed. Bro, I was the happiest guy that day, the happiest actually, kwa sababu imagine mtu ulikuwa umesha lose hope kwenye kitu alafu ukakifanya kikakamilika. Yani kuna namna, yani you feel, yani ulikuwa ume lose hope alafu ghafla it happened. Yani you just lose hope that no one is coming to save me, and suddenly help from nowhere comes and you are saved, you're good to go. Yani hiyo siku niliruka ruka, yani kwa sababu first of all ni prop firm yangu ya kwanza kabisa, and nimepata complaints nyingi kwamba prop firm za kwanza lazima ulose, lazima ufeli, utanunua prop firm nyingi mpaka uje upate payout moja. And I was kiukweli nilinunua hata hiyo account ya 5K prop firm kwa sababu nilikuwa muoga bado, najua kwa sababu hii ninaweza nikaipoteza. Kwa let it be just like a learning lesson, and turns out to be a learning lesson. I passed it, man. Naenda ku trade live account next week. Nilipewa option ya kuchagua payout method, I mean duration ya payout, and nilienda kuchagua bi-weekly kwa sababu bi-weekly of course ina 80% of your profit. Bi-weekly ni wiki mbili, baada ya wiki mbili. Niliepuka ile every Tuesday kwa sababu ni asilimia 60, wao wanachukua 40, wanachukua 60. Kwa ni kama unanyonywa hivi, nyonyonyaji wa hela yako ambayo umeitafuta kwa jasho. Ila every Tuesday unaweza uka withdraw. So by the way sikujua kama bi-weekly ni wiki mbili. Sina patience hiyo ya kusubiri wiki mbili ku withdraw, lakini hivyo hivyo tu man, hii tunakaza, au sio? Yeah, so special thanks to my brother Medi for inspiring me. Nakumbuka zile chats that night, and I definitely said, bro, I think I don't even deserve to be a millionaire. Yani kuna muda unaona kabisa Au sio vitu vyangu kuwa millionaire, au mimi sio, au I'm not even supposed to be a millionaire. And my brother just show up and say, hey, kanitumia video moja Iman Gadzhi anasema ukijiona kwenye maisha unafanya kitu ambacho yani kina kushock, yani unaona kabisa yani umevurugwa, yani unaona umepoteza direction, ujue ndio upo kwenye njia sahihi. Yani hivyo tu, yani ukiona kuna namna unafanya kitu vitu haviendi, yani you are shocked, yani jua hapo ndio upo kwenye njia sahihi ya kufanya mambo. So thank you brother. Also special thanks to my brother Kenny for kuni verify hizo prop firm, kwa sababu NIDA zangu haziko sawa, haziko vizuri, bado zinashughulikiwa huko kwenye mabaraza yao, and nimetumia NIDA yako. Hata prop firm vitu vyake vimekuja na majina yake, but still it's me the one trading. Ndio maana navificha vile kwa sababu ni majina yake, sio ya kwangu. Sijui kama kuna option ya kuweka majina yako yakawa tofauti na NIDA, I don't know, ila mimi niliweka majina yake kwa sababu niliogopa kutaka iwe tofauti. So yeah, happiest man alive. It has been a hell trading a prop firm kwa sababu ipo kwenye stress, unalala unajua kabisa upo kwenye drawdown, ni stress kiukweli, very stressful. And also another good news to share, Ijumaa scalping gold this week, last week I mean, it was awesome man. I just made a half of my account in a day, and I made times 50% of my account per day. Account yangu dola 100 and I just made $50, 50 USD, and I withdrew it. It has been ni hatua kubwa kuona edge yangu ya scalping inanifanyia matokeo makubwa ambayo I did never imagine, na sijawahi withdraw hiyo hela. Nime withdraw mara ya kwanza, nime withdraw tena mara ya pili. And honestly man, ni baraka ambayo haielezeki. Japo nimekuwa kidogo niko shaky, sio mtu wa kutumia hela na kupanga hela vizuri kwa sababu ya majukumu mengi, si unajua hela ya kula hivyo, kuna muda unahitaji kujinunulia vitu vizuri, hutaki kusumbua wazazi. So hizo withdraw ndo unazitumia kufanya hayo mambo and kuepusha kuwasumbua wazazi wa deal na vitu vingine. No, I'm just a grown up man now. I have to take care of myself man, si ndio guys? So I know now I'm talking right now, kuna watu mko nyuma ya kamera mnanisikiliza, mnanikubali, mna wish all the best of me, hata kama pia una wish the baddest of me, sawa, lakini I believe kwamba all of people watching me here just wish the best out of Kasy, and you want to see one day your boy a million, a millionaire, a billionaire, a trillionaire, as usual in a mansion, driving a G-Wagon, Lamborghini before 23, a Ferrari and a Maserati. So yeah guys, the dream is still bigger. Hopefully nikipata payout ya prop firm nitanunua account kubwa zaidi, probably ya 10K au 25K au 50K. Tuendelee ku compound, tuendelee compound. Mwisho wa siku we are going to change our lives, we are going to change our family lives, we are going to change the generational, we are going to create generational wealth. Sio sisi tu ambao tutafaidika na hii wealth, lakini bali pia hata watoto wetu ndio wajukuu zetu and kila mtu ambao anafuata huko. So tupambane. I can't believe my journey of trading since I started until now I see profitability baada ya kuachana na chuo. Yaani kupostpone muda. Sio nimeacha chuo, nimepostpone kidogo. And nimeona matokeo makubwa sana kwenye trading ambayo sijawahi kuyaona. Kweli Mungu ana mipango yake. Unaweza ukahisi kama vile kuna namna ulikuwa kama mnavyoona guys, nimekonda and you can see my body. Ile kuna moja ya clip nimerekodi and imefutika sijui. So nimejaribu kurudia tena kurekodi. So kama itajirudia mara mbili, sorry guys, but I just wanted to get this cinematic scene fulani.
And it's cool, it's dope. Just one day to be like him and Gazi. Lifestyle and ina influence a lot. So yeah guys, that's it for today vlog. Definitely our home environment, tunafuga kuku, biggest compound pale, another banda la kuku pale, and yeah, all stuff, all good stuff, man. So guys, don't forget, kama ndo mara yako ya kwanza, don't forget to subscribe, to support this channel, share, like, comment. And you all ambao uko mnaona trading ni scam, trading is not a scam, guys. Never, it's never a scam. I made money in trading. I ate money of trading. Also trading ate my money sometimes, but at the end of the day I ate the trading money. So make sure you get the right skills. Tafuta skills ambazo zimenyooka. Skills ndo zitakufanya uone trading ni scam au trading is a real thing, real deal, real business. So focus on skills, guys. The rest will come. This is Kasy Dollar. Till next time.